Kuna mtu mmoja amesema kwamba je, ni kweli Urusi anaweza akawa ni taifa lenye nguvu kwa ubora namba 2 duniani? Na pia akahoja kwamba kama Urusi ni taifa namba 2 kwa ubora na kwa nguvu za kijeshi duniani, basi huenda tuliaminishwa hivyo, basi huenda tulikuwa tumedanganywa. Kuna ambaye anasema kwamba, na kuna ambao wanasema kwamba kama Urusi ingekuwa ni taifa kubwa lenye nguvu kijeshi na liko bora zaidi duniani, basi kwa nini mpaka leo hii Ukraine imekuwa ni taifa ambalo umekuwa ni mfupa mgumu sana, umekuwa ni mfupa ambao huenda tunaweza tukasema mfupa uliomshinda fisi. Kwa maana kwamba mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika na wengi labda walitegemea kwamba labda ingechukua muda mchache sana kwa taifa la Urusi, kwa Vladimir Putin aidha kuangusha utawala wa Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo, Myahudi ambaye inasemekana kwamba familia yake yote alikwisha ipeleka Israeli kabla hata vita havijaanza. Myahudi ambaye anasemekana kwamba ana chembe chembe nyingi sana na mla rushwa mkubwa. Myahudi ambaye anasemekana kwamba alikuwa ni comedian hapo kabla, lakini Myahudi ambaye amekuwa akiendesha nchi kwa michongo, amekuwa akiendesha nchi kwa kutegemea misaada kwa 70% kutoka nje ya taifa lake. Myahudi ambaye ameamua kuwaingiza gizani, ameamua kuua watu wake mwenyewe, kuua, kujiingiza katika migogoro ambayo pengine angeweza kuitatua kwa njia nyingine tofauti na njia aliyoichagua, njia ya vita. Kuna ambao wamepoteza imani na Urusi, kuna ambao hawana imani tena Urusi, kuna ambao hawaiamini tena Urusi, kuna ambao wana mashaka mashaka na uwezo wa Urusi katika upande wa vita ambao vinaendelea hivi sasa, ama operation maalum ambayo inaendelea hivi sasa nchini Ukraine. Na kuna ambao wameenda mbali zaidi ya kwamba tuliaminishwa vibaya. Tuliaminishwa kwamba Urusi ni taifa la pili kwa ubora kijeshi duniani. Tuliaminishwa vibaya. Na hivi majuzi tumeona ya kwamba kumbe taifa ambalo limekuwa likishambuliwa, taifa ambalo lilikuwa likishambuliwa vibaya sana, na wanajeshi wake wengi kutekwa sana, na watu kukimbia nchi, na maeneo mengi kushikiliwa ama kuchukuliwa na vikosi vya Urusi. Na mpaka sasa hivi maeneo mengi sana yameendelea kuchukuliwa na vikosi vya Urusi, mpaka maeneo maalum ambako kulikuwa na urutubishaji mkubwa wa nyuklia, wa madini ya nyuklia ama uranium, yamechukuliwa na Urusi. Hata hivyo, eneo lote ambalo limechukuliwa na Urusi, ambalo ni sawa na 30% ni eneo ambalo lina utajiri wa dola za Kimarekani zaidi ya trilioni 12 mpaka trilioni 14 mpaka 24 za dola za Kimarekani. Ndio utajiri ambao Urusi ameushikilia, utajiri ambao upo katika mikono ya Vladimir Putin, na bado ameendelea kuchanja mbuga, na bado ameendelea kuongeza vikosi zaidi. Vikosi zaidi vimesogezwa mpakani mwa Urusi na Ukraine. Vikosi zaidi vimesogezwa mpakani mwa Belarus na Ukraine. Bado ndani ya Ukraine kuna operation nyingi zinaendelea, kuna mshike mshike mwingi anaendelea, yaani ni mukide mukide. Sasa bado, lakini mafanikio makubwa aliyoyapata Vladimir Putin, japo wengi sana watu wenye roho ndogo, watu ambao hawazifahamu siasa za dunia, watu ambao wana wasiwasi, watu ambao wanapenda matokeo ya mapema mapema. Hakunaga kitu ambacho mambo mazuri siku zote wanasema hataki haraka. Lakini vita ni mchakato. Vita ni mchakato. Vita ni tofauti sana na ushindi wa Simba na Yanga. Ni tofauti sana kutafuna karanga. Vita ni mchakato mrefu mno. Watu wote ambao wanasema kwamba Urusi sio taifa la pili kwa nguvu duniani, kwamba huenda waliamini kwamba labda angechukua wiki mbili kuangusha utawala wa Ukraine. Lakini waambia kwamba Urusi hapigani na Ukraine. Urusi anapigana na Marekani ambao mpaka sasa hivi ametumia zaidi ya bilioni 15 mpaka sasa hivi. Na bado anaendelea kutoa misaada zaidi ya kijeshi. Kwa hiyo kumbuka, Urusi hapigani na taifa moja, hapigani na Ukraine.
Vita vya Urusi ni vikubwa mno. Kwa hiyo mtu anasema kwamba huenda Urusi labda kapoteza ubora wake, labda huenda kwamba sio kama vile ambavyo tumeaminishwa kwamba Urusi ni taifa la pili duniani. Urusi hapigani na Ukraine kama Ukraine. Urusi anapigana na Ulaya nzima. Anapigana na wanachama zaidi ya 30 wa Umoja wa Ulaya. Urusi anapigana na Marekani, maana Marekani amewekeza nguvu nyingi sana pale Ukraine. Kwa sababu ndani ya Ukraine kuna maslahi mengi sana, na Marekani alipoona maslahi yake yanatikiswa, alipoona maslahi yake yapo hatiani, ama anapoona maslahi yake yapo hatarini, mara nyingi Marekani imekuwa taifa ambalo akitumia nguvu ya kijeshi akilazimisha. Sasa kuna maslahi ya Marekani nchini Ukraine, maslahi makubwa sana. Na Ukraine ni nchi ambayo ni tajiri pia kwa rasilimali, ni taifa la pili kama sio la tatu barani Ulaya kwa kuwa na rasilimali. Na Ukraine pia kuna madini ya uranium pale, kuna viwanda vipuli, viwanda vya nyuklia viko pale. Umeona Ukraine kuna uwekezaji mkubwa wa Marekani huko pale. Na Ukraine ina mafuta pia vile vile. Ukraine ina gesi vile vile, ina ardhi yenye rutuba vile vile. Kwa Ukraine kuna maslahi mapana sana. Kulikuwa na maabara nyingi sana zaidi ya 200 za Marekani zilikuwa ziko pale nchini Ukraine. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina maslahi mapana sana na Marekani. Ana maslahi yake, na ndio maana Marekani ameamua kuparticipate fully. Ameamua kuparticipate, anatumia nguvu yake kubwa, anatumia pesa zake nyingi kuhakikisha kwamba anamdhibiti Urusi. Na Marekani ameapa, Marekani na Umoja wa Ulaya wameapa kumshinda Urusi. Lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya wameapa kumshinda Urusi ndani ya Ukraine. Kwa Ukraine kama Ukraine ni taifa ambalo halina kitu, hana chochote, na wala asingeweza kusustain ama kuhimili vishindo ambavyo Urusi amekuwa akifanya pale nchini Ukraine. Japo tunamsifu tunampongeza kwa siku za mwanzoni ajitahidi. Sasa hivi Ukraine amekuwa ni ombaomba tu, amekuwa ni mpiga kelele tu ambaye amekuwa anasaidiwa na Marekani. Bila Marekani ameisha. Bila Marekani Ukraine ameisha. Bila Marekani Ukraine hafanyi chochote, haendi popote, ameisha. Kwa hiyo nguvu ambayo Ukraine anayo kwa sasa ni nguvu ambayo inatoka nje ya Ukraine na sio ndani ya Ukraine. Kwa hiyo pia ukumbuka Urusi anapigana vita vya aina tano. Anapigana vita vya kimtandao, mambo ya cyber attacking hayo, mambo ya cyber. Anapigana na vita vya ardhini, vita halisi kabisa. Anapigana vita vya kiuchumi, anapigana vita vya kimkakati. Pia anapambana vile vile, wakati huo anapambana kuhakikisha kwamba analinda uchumi wake, kwa sababu kumbuka pia uhusiano wa Urusi na Umoja wa Ulaya umekufa, umeharibika. Zaidi ya wanadiplomasia wasiopungua 400 barani Ulaya wote wameshafukuzwa wamuulizao nyumbani 400. Kwa uhusiano wa kidiplomasia, wa kiuchumi kati ya Urusi na mataifa ya kimagharibi umezorota kwa asilimia 90, umezorota. Sawa? Ndio maana sasa hivi kuongea ule waziri wake wa mambo ya nje ule Lavrov yule anazunguka duniani kote kutafuta ama kuongeza ama kuimarisha uhusiano na mataifa yote yale ambayo yanamuunga mkono Vladimir Putin. Na ndio maana sio mataifa yote ambayo yamemwekea vikwazo Vladimir Putin. Afrika hatujamwekea vikwazo Vladimir Putin. Na ukiungwa mkono na China, ukiungwa mkono na India, habari imeisha. Maana wewe tayari una nguvu kubwa. Maana Urusi anaungwa mkono na watu wasiopungua bilioni 5 duniani kote, wanamsapoti kwa namna moja ama nyingine. Sasa anapigana vita vingi sana. Kwa hiyo Urusi hapigani na Ukraine kama watu wengi wanavyoona, kama watu wengi wanavyofikiria. Urusi anapigana na Marekani na washirika wake, na anapigana vita vingi sana. Hata hivyo, umeona amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuharibu uchumi wa Umoja wa Ulaya. Amefanikiwa kuwagawa Umoja wa Ulaya. Amefanikiwa hali imekuwa ngumu sana maisha ya Umoja wa Ulaya. Amefanikiwa sana, amedhibiti gesi, amedhibiti mafuta, amedhibiti chakula. Kwa maana yake Urusi kama Urusi anapigana vita vingi sana mataifa makubwa, mataifa yenye nguvu duniani. Anapigana mataifa yenye nguvu duniani. Na ukiona kwa kiwango kikubwa yuko peke yake, kwa asilimia kubwa yuko peke yake, na bado hajakata tamaa. Bado operation inaendelea kama kawaida. Lakini pia kupambana na Marekani kuna hasara zake kubwa.
Kuna hasara kubwa. Kama sasa hivi unakuta sasa hivi yupo katika hatihati ama hale hale. Ukraine na wenyewe pia wameanza kushambulia. Ni hatari sana. Adui ambaye ulikuwa unategemea unampiga ama ulikuwa unampiga, anapoanza kurudisha. Sasa hivi Ukraine ana group lake inaitwa Saboteurs. Saboteurs ni kundi ambalo kama vile ni kundi fulani hivi la kigaidi ambalo lilikuwa inafanya mashambulizi ya kushtukiza katika maeneo ya Urusi. Saboteurs hawa ni kundi ambao ni kundi tiifu, ni kikundi tiifu kwa Zelensky, kwa Volodymyr Zelensky, ambao watakuwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza katika maeneo yote ambayo Urusi ameyachukua tangu mwaka 2014. Kwa je, tuseme kwamba Urusi ubora umepungua? Je, tuendelee kumpuuza? Huwezi kuipuuza nchi ambayo imesababisha uchumi wa dunia kuyumba. Huwezi kuipuuza nchi ambayo imesababisha umoja wa Ulaya kuyumba. Huwezi kuipuuza nchi ambayo imesababisha mfumuko wa bei na Marekani kuyumba. Huwezi kuipuuza nchi ambayo inafanya vizuri, nchi ambayo inafanya vizuri. Kwa sababu kumbuka, vita sio lele mama. Vita ni uchumi, vita ni chakula, vita ni kila kitu. Na Urusi, kwa uwezo wa Urusi, watu wale ambao hawajui, kwa uwezo wa Urusi, kulingana na taarifa za CIA kutoka nchini Marekani, ni nchi ambayo inaweza ikapigana vita kwa kipindi cha miaka 3 mpaka miaka 6 pale alipo, kwa uwezo wake, jeshi lake lile. Na mpaka sasa hivi, manake Urusi mpaka sasa hivi anastahili pongezi, anastahili kupongezwa katika upande wa vita. Ameupiga mwingi sana, ameupiga mwingi sana kama Mayele, amepambana sana, ameupiga mwingi kama Pele. Kana ni mmoja ya kiongozi ambaye ameonyesha dunia kwamba yeye ni mtata, na ni mtata kweli. Vladimir Putin mtata kweli. Sasa ulimwengu ujiandae, dunia ijiandae kwa mashambulizi mengine, dunia ijiandae kwa kichapo kingine, kwa sababu tayari hivi tunavyoongea mnamo leo tarehe 17, 17, 17, 17 ni kwamba tayari vikosi zaidi vimeongezeka, vimeongezwa mpakani mwa Ukraine. Tayari ndege zaidi zimeongezwa mpakani mwa Ukraine. Huenda Urusi akaja akachukua maamuzi magumu, akafanya mashambulizi makubwa zaidi kuliko yale ambayo tumekuwa tukiyasikia, kwa sababu Volodymyr Zelensky na kundi lake la sabotage wameanza kushambulia Ukraine kwa kutumia mtambo wa masafa marefu ambao umepewa na Marekani wa HIMARS, na muda si mrefu huenda Marekani akapeleka mtambo mwingine wa ATACMS. Hata hivyo mitambo hii pia imeendelea pia kushambuliwa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo bado vita ni vikubwa, na vita sio lele mama. Vita ni tofauti sana na kutafuna karanga, watu wafahamu. Kwa hiyo pia Urusi pia lazima pia ategemee maumivu. Ndio maana sasa hivi Urusi anauonja, Urusi hivi anaonja moto wa jiwe. Sasa je, tuseme kwamba ndio Ukraine ameamua? Ndio Ukraine ameamua kweli, ameamua kurudisha makombora? Ndio Ukraine ameamua, ameanza kushambulia maeneo ya Urusi. Lakini pia amesema kwamba Zelensky amesema kwamba Crimea is Ukraine and Ukraine is Crimea. Na amesema kwamba Crimea ni sehemu ya Ukraine kwa muda mrefu. Kwa aliapa kwamba atapambana vikali kuhakikisha kwamba anarudisha maeneo yote ambayo yamechukuliwa na Urusi. Kwa maana kwamba Donetsk yote ile, Luhansk na Donetsk yote amesema atachukua, Kharkiv kote huko na vijiji vyote ambavyo vimeendelea kutekwa mpaka hivi sasa amesema atarudisha. Je, au ni mchezo wa kamari au ni maneno? Safari bado ni ndefu. Na je, Marekani ataendelea kuisaidia Ukraine mpaka mwisho? Hatujui, sababu vita sasa hivi ni vita kati ya Marekani na Ukraine na kati ya Marekani na Urusi. Lakini katika ukiangalia in a literary way ni kwamba Ukraine ameshaisha. Ukraine hayupo. Ukraine pake peke kivuli tu. Aliyemshika mkono Ukraine ili asianguke, aliyemshika mkono ambaye anambeba Ukraine ni Marekani peke yake. Umoja wa Ulaya wako busy wanadili matatizo yao, kwa sababu Umoja wa Ulaya pia umeanguka sana kiuchumi. Uchumi unakufa kila siku Umoja wa Ulaya. Hali ni mbaya, maskini anaongeza. Kwa hiyo wale ambao wanaenda kumpuza Urusi bado ni mwamba, bado ni taifa kubwa lenye nguvu, na bado ni taifa kubwa sio tu la pili kwa uchumi, kwa ubora, huenda ni taifa la tatu, la kwanza kwa ubora wa kijeshi duniani, taifa la kwanza kwa ubora kijeshi duniani. So ukiangalia Marekani huyu huyu ameshindwa maeneo mengi sana. Marekani duniani ni taifa kubwa, lakini ameshindwa. Marekani ameshindwa Syria, ameshindwa Iraki kule, ameshindwa Afghanistan, alishindwa Vietnam, alishindwa Korea Kaskazini, alishindwa maeneo mengi tofauti tofauti duniani, alishindwa. Ni Marekani huyu huyu. Kwa hiyo bado vita vinaendelea, bado hali ni tete, bado hali ni tete. Yangu ni hayo tu. Ni mimi Mpoki Buya.
Kamina Mwandagasya.